Bado jicho letu lingali katika masuala ya kisiasa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amewashauri wanachama wa chama chake cha CCM kuacha malumbano katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi na badala yake wajikite kusimamia na kutangaza utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020. Katibu mkuu huyo wa CCM amesema hayo leo katika mkutano wa ndani uliojumuisha wanachama wa CCM, viongozi wa chama hicho na serikali katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro.
Tunahitaji kuendelea kutekeleza ilani yetu. Hatuna muda wa malumbano na mtu yoyote, na kwa sababu hizi ni za rasharasha, tusubiri waje waone za masika mwaka kesho. Dalili za mvua ni nini? Dalili za mvua ni nini? Sasa nilipokuwa nawaeleza nimetega mitambo nchi nzima, wakawa wanadhani mzaha.
Mapema kabla ya kufanya mkutano huo, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru alisimikwa kuwa chifu wa kabila la Wabena kabla ya kuendesha zoezi la kugawa viti vya kutembelea 30 kwa watu wenye ulemavu. Katika mkutano huo, mbunge wa viti maalum Gertrude Lwakatare aliyepata nafasi ya kuzungumza amemweleza katibu mkuu wa CCM kwamba upepo wa kisulisuli sasa nao umeumaliza upinzani katika wilaya ya Kilombero. Sawa sawa. Nakumbuka mambo ya upepo wa kisulisuli sasa umebisha hodi katika
Medali za kisiasa.
Sawa sawa. Na mtu angalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ametoa wito kwa wadau wa siasa nchini kujiepusha na aina yeyote itakayoweza kuvuruga usalama na amani ya taifa, na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga kikamilifu kudhibiti viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani.
Waziri huyo mambo ya ndani ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma kufuatia mwongozo ulioombwa na baadhi ya wabunge kuhusu kile walichotaja kama hofu ya kujiondoa kwa baadhi ya vyama vya siasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Marin Hassan Marin aliyeko katika studio zetu za Dodoma anatuletea habari hiyo na nyingine zilizojiri huko makao makuu ya nchi Dodoma.
Karibu makao makuu ya taifa, na hii ni TBC Dodoma. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola anawahakikishia Watanzania kwamba vyombo vya ulinzi na usalama viko imara kwa ajili yao. Kwa maneno yake mwenyewe, waziri wa mambo ya ndani anasema vibiriti vyote vimejaa na hakuna atakayediriki kutikisa. Amewataka wanasiasa kutumia hekima na uadilifu katika kuendesha siasa zao, hasa katika ramani hii ya demokrasia nchini.
Nitoe onyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hakutakuwa na nafasi ya chama chochote cha siasa kupanga na kuratibu na kutekeleza mipango inayovuruga na kuvunja na kuhatarisha amani ya nchi hii. Serikali tumejipanga kutumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hakuna amani na usalama wa nchi hii kuvurugwa.
Waziri wa mambo ya ndani leo bungeni jijini hapa. Naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe anasema serikali inafanya kila juhudi kuona mkulima wa Tanzania anakopesheka. Alikuwa akifungua na kuzindua timu maalum kutoka taasisi kadha ambazo zitaishauri serikali njia bora ya kuona mkulima wa Tanzania anakopesheka katika mabenki nchini.
Mimi nitaomba tuunde team ndogo hapa, tuwe na representation ya Central Bank, tuwe tuna representation ya Ministry of Finance, tuwe tuna representation ya Wizara ya Kilimo, tuwe tuna representation ya Bankers Association.
Viongozi wa nchi za Kiafrika wakashauriwa kutumia wasomi na mbinu za kisomi katika kujielekeza katika uchumi wa viwanda. Ni kati ya yale yaliyowasilishwa ukumbini katika kongamano la Afrika linalohimiza juu ya viwanda barani humo ambalo limeandaliwa hapa Dodoma. Profesa Patrice Lumumba kutoka Kenya alikuwa ni miongoni mwa wahadhiri.
Tuhakikishe kwamba serikali za Afrika zimehusishwa Tuhakikishe ya kwamba wasomi wa Afrika wamehusishwa, tuhakikishe ya kwamba sheria zimeundwa ambazo zitahakikisha kwamba sheria za mataifa tofauti tofauti yamesawazishwa ili Afrika iungane iwe kitu kimoja.
Uzalendo, amani pamoja na namna ya kukuza maendeleo ya nchi ikiwemo mandhari za kiuchumi ni kati ya mambo ambayo yamepewa msukumo sana katika kongamano la chama cha historia. Wasomi kadha walikuwa mbele ya wanafunzi na wadau wengine wa chama hicho hapa jijini Dodoma.
Kongamano hili limelenga kuonyesha umuhimu wa historia katika kujenga moyo wa uzalendo wa watu kwa taifa lao na katika ujenzi wa taifa lenyewe la Tanzania.
Tunasema kwamba tunataka kujenga Tanzania ya viwanda, lazima tuweze kuelewana na kuwasiliana katika misingi ambayo ni sahihi.
Uzalendo maana yake, na hata wataalamu walioandika, wataalamu mbalimbali, ni ile hali ambayo unakuwa unaipenda nchi yako, na huipendi nchi yako tu kwa sababu sasa umepata kazi. Hapana, unakuwa mzalendo kwa nchi yako kama unavyokuwa mzalendo kwa familia yako, kwa baba yako, mama yako.
Tunawategemea mtoe tafsiri sahihi kuhusu historia ya ujenzi wa taifa la Tanzania ili kuwaunganisha Watanzania katika maendeleo yao na mshikamano wao.
Hayo ndiyo yaliyojiri, na bila shaka utakubaliana nami ilikuwa ni mwisho wa wiki uliojaa harakati tele hapa makao makuu ya taifa Dodoma, na hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Sana Marin Hassani Marini kwa mkusanyiko wa taarifa hizo kutoka huko makao makuu ya nchi.